Ofisi ya Rais Utumishi Utawala Bora, Mheshimiwa Jane Njeri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 74 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa miundo ya maendeleo ya utumishi wa kada mbalimbali, Scheme of Service, na miongozo mingine, muda wa mtumishi kutumikia cheo kimoja kabla ya kupandishwa cheo kwa watumishi walioajiriwa kwa mara ya kwanza katika utumishi wa umma ni angalau kipindi cha miaka 3. Hata hivyo, katika kipindi cha zoezi la uhakiki wa vyeti vyeki na watumishi hewa, baadhi ya watumishi walichelewa kupandishwa vyeo. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali imechukua jitihada mbalimbali za kuoanisha na kuianisha upandaji wa vyeo wa watumishi, ambapo katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imewapandisha vyeo watumishi 180,000 wakiwemo watumishi walioathirika na zoezi hilo. Aidha, katika utekelezaji wa ikama na kwa bajeti ya mwaka 2023/24 serikali imewapandisha vyeo watumishi zaidi ya 216,000 wakiwemo walioathirika na zoezi la uhakiki wa vyeti vyeki na watumishi hewa. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jane Njeri.
Asante. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, na niwapongeze kwa juhudi ambazo serikali inafanya kwa watumishi, lakini kama mmepandisha bila kukumbuka muda wa hawa watumishi wa miaka 4 ambao walipoteza, hamjui kwamba mtiririko wao wa kiutumishi kwenye sifa za kupanda vyeo utakuwa umepotea? Swali namba 2, je, hamuoni kwamba sasa baada ya kutoa tatizo tutaenda kuleta tatizo la watumishi wengi kurundikana kwenye cheo kimoja, kwa sababu waliokuja kwa miaka 3 na miaka 4 wote wamekutana hapo?
Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Jane Njeri kwa namna ambavyo amekuwa mstari wa mbele kuwapigania watumishi wa umma, lakini pia nitamjibu maswali yake yote mawili kwa pamoja. Serikali inatambua na pia kuwatambua wale waliosahaulika katika zoezi hili la uhakiki wa vyeti feki. Naomba nimtoe shaka, katika mwaka huu wa fedha 2024/25 serikali imetenga takriban bilioni 252.7 kwa ajili ya kupandisha watumishi vyeo 219,924. Kwa katika zoezi hili serikali imezingatia mambo mawili aliyoyasema, ikiwemo kuwasawaza ili waweze kufanana na wenzake. Kwa hiyo nimuondoe shaka, bajeti iliyopitisha itazingatia jambo hilo.
Asante, tunaendelea. Dr. Mzava.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu upandishaji wa madaraja unapelekea watumishi kudai nyongeza ya mishahara lakini na arrears zao. Je, nini kauli ya serikali kuwalipa arrears zao kwa wakati?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Mzava kama ifuatavyo. Serikali inatambua kwamba upandishaji wa vyeo pia unapelekea, kama hakulipwa malimbikizo yake, inapelekea malimbikizo ya arrears. Naomba nimuondoe shaka, serikali katika bajeti ya mwaka 2024/25 imepitisha bajeti ya trilioni 8.3. Katika bajeti hiyo fedha kwa ajili ya malimbikizo pia imo ndani hiyo. Kwa wale wote ambao waliathirika katika upandishaji vyeo watalipa malimbikizo yao.